Wananchi mkoani Mtwara wametakiwa kutokwenda ufukoni na kutengeneza mikusanyiko katika kipindi hichi ambacho waumini wa dini ya Kristo mkoani hapa wanasherehekea sikukuu ya Pasaka. Wito huo umetolewa na kamanda wa polisi mkoa wa Mtwara, kamishna msaidizi Mark Njela, wakati akizungumza na waandishi wa habari, ambapo amesema ni lazima kufuata maelekezo ya serikali kuepuka kuwa na mikusanyiko. Njela amesema kuwa wanamtwara wanapaswa kutambua kuwa ni wajibu wao sasa kulinda usalama wao, mali zao pamoja na usalama wa watu wengine.
Jeshi la Polisi, wajibu wetu mkubwa ni kuhakikisha kwamba tunalinda maisha na mali. Na kama mtakumbuka, kuanzia leo tarehe 10 mpaka tarehe 13 itakuwa ni siku ya waumini wa dini ya Kikristo kumkumbuka Mwokozi wao Yesu Kristo, tukio la kufa na kufufuka kwake. Sherehe hizi huwa zinaandamana na shamra shamra za ibada na mikusanyiko mbalimbali. Napenda kuhakikishia wananchi wa mkoa wa Mtwara kwamba Jeshi la Polisi mkoa wa Mtwara limejipanga kikamilifu kuhakikisha kwamba ulinzi katika nyumba za ibada wakati wote wa sherehe ama sikukuu hii ya Pasaka utaimarishwa katika maeneo yote. Tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba doria za magari, doria za pikipiki, doria za miguu zinaimarishwa katika maeneo na mitaa yote. Tunatambua duniani kote kwa sasa kuna janga la mlipuko wa ugonjwa wa mafua makali unaosababishwa na virusi vya korona COVID-19, na niwaombe wananchi wa Mtwara wafuatilie maelekezo ya serikali kuhakikisha tunaepuka mikusanyiko isiyokuwa ya lazima. Ni vema wananchi wahakikishe kwamba baada ya ibada wanatulia majumbani. Imekuwa desturi kwa wananchi wengi kwenye sikukuu kama hizi kwenda kwenye fukwe, maeneo mengine ya shamra shamra. Ni vizuri tukafuatilia taarifa tunazopewa na serikali kupitia Wizara ya Afya kuhakikisha tunaepuka mikusanyiko ambayo inaweza ikaleta madhara. Janga hili linatugusa sote, na sisi kama Jeshi la Polisi tunapenda kuwasihi wananchi, pengine isiwepo shuruti katika kutekeleza agizo la serikali. Kila mmoja ajione ana wajibu wa kujilinda na kumlinda mwenzake.
Katika hatua nyingine, Kamanda Njela amewataka watumiaji wa barabara kuwa makini, hususan watumiaji wa vyombo vya moto.
Wananchi, hasa watumiaji wa barabara, bodaboda, magari na hata watembea kwa miguu, wafuate sheria za usalama barabarani. Wale wanaoendesha vyombo vya moto wafuate sheria za usalama barabarani, lakini pia kuacha matendo ambayo yanasababisha ajali kama kulewa ama kutokufuata sheria za usalama barabarani.
Hatua nyingine, wametaja makosa ambayo jeshi la polisi imekabiliana nayo kuanzia mwezi Januari Machi 2020 ikilinganishwa na yale makosa ya mwezi Januari Machi 2019 kwa makosa dhidi ya binadamu, makosa ya kuwania mali, makosa dhidi ya maadili na makosa ya utakatishaji fedha.
Makosa dhidi ya binadamu mfano ni kama mauaji, kubaka, kulawiti na kadhalika. Mwaka jana tulikuwa na makosa 100 ukilinganisha na makosa 72 mwaka huu, na kuwa na tofauti ya upungufu wa makosa 28 sawa na asilimia 28. Makosa ya kuwania mali Kwa mfano wizi, uvunjaji, unyang'anyi na kadhalika. Mwaka jana tulikuwa na makosa 274 ukilinganisha na makosa 265 kwa mwaka huu, na kuwa na pungufu ya makosa 9 sawasawa na kupungua kwa asilimia 3.3. Makosa dhidi ya maadili ya jamii, kwa mfano kupatikana na silaha, kupatikana na bangi pamoja na madawa ya kulevya na kadhalika. Mwaka jana tulikuwa na makosa 84, mwaka huu tuna makosa 71, pungufu ya makosa 13, ni asilimia 15 ya pungufu ya makosa hayo. Makosa ya utakatishaji fedha, mwaka jana tulikuwa na makosa 11, mwaka huu tuna makosa 5, pungufu ya makosa 6, sawasawa na kupungua kwa asilimia 55. Jumla ya makosa yote kwa mwaka jana kwa kipindi cha miezi mitatu ilikuwa ni 469 ukilinganisha na makosa 413 ya mwaka huu, pungufu ya makosa 56 sawa na kupungua kwa asilimia 10. Na mafanikio yote haya ni kutokana kwanza operesheni za mara kwa mara, lakini pili ushirikiano wa wananchi. Wananchi wanaendelea kutupa taarifa kuhusu uhalifu na uhalifu na tunachukua hatua. Lakini tatu, nyie waandishi wa habari, kazi yenu ya kupasha umma habari za uhalifu na uhalifu, lakini pia kuelimisha, imekuwa chachu katika mafanikio ambayo jeshi la polisi tunayapata.